Ya United yoyote mimi nataka unisimulie.
Ile tunamfunga Arsenal, Van Persie anaomba samahani.
JS Kabylie ametangulia goli. Hiyo Zanzibar. Katangulia yeye.
Kuna watu watakufa uwanjani pale. Ana Boka akapigwa msumari mbaya.
Yaani Boka
Kila tukio likitokea hata kama sio lake. Boka, umemwona Boka? Umemwona mwanangu Boka yule? Pale Shabalala tu. Boka.
angekuwa Shabalala
Sumesikia washanza. Tuna majeraha wachezaji wanne wa first 11. Zile zote zile na zote zile unaona kabisa wanasogeza moja na kauli ya kumtoa Mo eti Mo nampa muda, eti mimi mara moja, eti yani hata aibu sina, eti natoka kabisa kwenye maiki ya Chagamba.
hali yao.
We Mo! Sisi hata tukishinda tusishinde. Wa mwisho wa mwisho wa kwanza wa kwanza. Yaani wanaogombana hawa wawili wenye pointi 6-6. Ndio tunarudi pale pale Chagamba. Mimi siwezi kuisifia Simba yangu wakati najua kabisa Simba inaenda shimoni. Mimi umemwona Boka mwanangu, umemwona?
Mara ya pili
Yaani wewe Boka afikia kusije sisi tutaka nini huyu? Na ukakuta lalamika watu wa Yanga baba. Naendelea huku huku.
naendelea amani huku.
Si ndio? Hiyo Benjamin Mkapa hiyo ya Amani. Anamua talungu nne yule. Yanga anaweza akacheza nusu. Amini mimi maneno yangu. Kwa hiyo Yanga uwezo wa kuingia robo finali upo. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, meza maneno yangu.
Sawa?
Yanga akifanikiwa kwenda robo finali, kwa watu wenyewe kama wale Stade Malien wanaongoza kundi kwa mpira ule, alafu Yanga ndio anaenda kukutana nao.
Yeah.
Yanga nusu wanacheza.
Taarifa zote njema tunapeana hapa hapa nyumbani kwetu, ambapo nakukumbusha kwamba MJN Insurance wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya chombo cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia utapewa bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya ukandarasi pia ama bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MJN, na bima kwa ajili ya biashara yako pia utaipata MJN, ambao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima unaweza kuipata bima ya MJN. Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Bila kusahau ya kwamba Hawaii Travel Agency wanakupa huduma kama kukata tiketi za ndege zote duniani nje na ndani ya nchi, lakini vile vile wanakata tiketi za boti za Azam, wanakusaidia kufanya hotel booking pamoja na kufanya tour, na pia wanakusaidia kusafirisha mgonjwa wako kwenda India kimatibabu, na vile vile wanamsaidia mteja wao kupata visa. Hao ni Hawaii Travel Agency ambao wanapatikana hapa jijini Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Bila kusahau ya kwamba Serenity Sauna wanakupa kinga kabla ya tiba, huku wakikupa huduma kama masaji, sauna pamoja na spa kwa ajili ya kuondoa sumu mwilini mwako. Wao wakipatikana makao yao makuu Tabata Kinyerezi. Niko nyumbani stesheni hapa na wadau kama unavyowaona. Hesabu zinasema ya kwamba Yanga amfunge mtu goli 3, kule mtu atoe sare au afungwe, wao watajua na wenyewe. Lakini jana Ally Kamwe amesema ya kwamba wao wanachokifanya ni kumaliza mchezo wao Guantanamo Bay, ambapo anamaanisha ya kwamba pale New Amaan Stadium. Miraji mara moja huko na Aeon. Inyoshe hivi watu waone.
Leo nimependeza.
Na umependeza kweli.
Na wewe umependeza.
Hujaniambia kwa nini nimevaa tena? Hujaniuliza? Niulize nikwambie.
Wewe una njano, mimi nina nyekundu.
Niulize sasa nikwambie.
Umeivaa tena kwa nini?
Mganga alisema anza kuvaa nguo zinazong'aa ili watu waione video yako upate views nyingi.
Mimi najua huyo King.
Zanzibar hiyo kuona kwani? Huyu King
Huyo King Betty.
Miraji.
Naona mtaani anachukua dimba lake.
Anachukua dimba lake mtaani, Hatari.
Mtaani? Mtaani balaa.
Sio mchezo.
Sasa unaweza ukamkuta mtu anasoma ujumbe mzito kumbe yupo King Betty. Anafanya harakati zake. Anaangalia huyu kapewa pointi ngapi, kapewa pointi ngapi. King! Huyu kweli mfalme.
Miraji, unajua ukivaa hichi kikofia unakuwa kama wale mawinga wa Kariakoo.
Oya. Hii kofia nimepewa Pretoria na Sele White.
Ndio nafahamu. Ila ni muonekano wako
Pretoria. Baba, hii nimeingia mwenyewe dukani nikama hapa Yesu umekuta tayari maji ya chumvi yasharibu mchongo.
yasharibu
Lakini baba hii iliwiva ilikopo ngaa. Hizi Baba, hii mwanangu mwenyewe Sele White akaniambia oya fanya mauaji hapa.
Nayo picha yake nilikupiga moja. Hivi Miraji, ukiangalia hii jezi ikiwa na mdhamini huyu hapa, mechi ipi huwa unaikumbuka sana ukimwona mchezaji amevaa tu hii?
Ya United. Yoyote mimi nataka unisimulie.
Ile tunamfunga Arsenal, Van Persie anaomba samahani.
Goli 8
Goli 8 hakuwepo Van Persie.
Ah, okay. Ile ambayo Van Persie alikuwa United tayari.
Sema tulivaa jezi nyeupe, lakini mdhamini ni huyu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu Van Persie anaomba msamaha Arsenal.
Mechi ilikuwaje?
Kama kawaida Manchester na Arsenal haijawahi kuwa mechi ndogo Hata siku moja.
hata siku moja.
Tulipishana kweli, lakini tuliwachukua. Alafu mtoto wao mwenyewe ndo kawaadhibu. Alafu kawaomba msamaha.
Kati ya chuma
Ile kumbukumbu siwezi kuisahau.
Sema ile mimi binafsi sielewagi.
Kumbukumbu nyingine ya fainali Manchester na Chelsea, Champions League, hizo siwezi kusahau.
Hauwezi kusahau.
Ila lile tukio lile Van Persie anaomba msamaha. Lile mimi siwezi kulisahau. Linanifurahisha mno. Unajua mimi napenda kuwafunga Arsenal.
Wewe unapenda?
Mimi katika timu zote Uingereza hakuna timu ambayo unafurahi Manchester kuifunga kama Arsenal.
Basi. Na ndio unasema kombe lako.
Arsenal wajeuri wewe. Wao wajui mashabiki wa Arsenal. Wakina Iladi. Aya, yule Iladi kwa sababu tu sana kuheshimu sana, lakini umkute kwenye fomu yake na sifa ya Arsenal yake. Mjeuri yule wewe. Hey. Jeuri sana.
Miraji.
Wewe ukitaka kuamini yule Arsenal damu. Kiungo Arsenal unamjua yule aliyotoka West Ham?
Yupi huyo? Yupi?
Kamkague aliotoka West Ham kampa mwanae jina.
Ah, ndio.
Unajisaulisha. Sasa jifikirie.
Ile sasa imezidi.
Ai, hey, sasa mkute kwenye fomu yake yule Iladi.
Anavowaka.
Haya. Hey. Unaweza ukasema huyu aishi Ulaya huyu.
Miraji. Ally Kamwe jana amezungumza baada ya kutua pale Terminal 3, akasema ya kwamba sisi kazi tunatakiwa tukaimalize wapi? Zanzibar.
Ndio.
Lakini wapo ambao watakuja kuzurura pale Terminal 3.
Ndio.
Kwa ajili ya kumalizia ngwe zake, maanisha ninyi?
Ndio.
Azam pamoja na Singida Black Star.
Ndio. Ndio.
Lakini wao robo finali wanaiona. Miraji, ni kweli ya kwamba mechi ya Yanga kumpeleka robo finali ni ile ya Zanzibar peke yake au ndio ile tukiwaki bado ipo?
Unajua Chagamba, jana niliongea ila leo nitaongea tena.
Sawa.
Yanga uwezo wa kwenda robo finali anao, mimi sipingi.
Ndio.
Hiyo ipo wazi.
Ndio.
Yanga anatakiwa ashinde goli 3-0.
Guantanamo Bay.
Ehe, pale Zanzibar.
Ndio. Sema Guantanamo.
Zanzibar Amani pale.
Sawa.
Ushanielewa?
Ndio.
Alafu Yanga huyo huyo aombe National Ahly amfunge FAR Rabat goli 1.
Kule apoteze FAR Rabat.
FAR Rabat kule apoteze kwa goli 1 kwa kuendelea 2-3, lakini yeye Yanga mtihani wake wa kwanza anatakiwa ashinde kuanzia goli 3.
Lakini kule FAR Rabat
Lakini Chagamba unatakiwa utambue kitu kimoja.
Ndio.
Nao FAR Rabat hizo hesabu hizo wanazopiga Yanga, nao wanazo kichwani.
Wao pia wanazifahamu.
Kama bwana huyu anatakiwa kwake afanye 1 2 3. Na sisi tunatakiwa tufanye 1 2 3. Sisi tunatakiwa tuforce suluhu au tumfunge National Ahly. Na inawezekana. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ya, unajua Chagamba wala tusiongopeane. Umeona? National Ahly hawezi kutumia nguvu kubwa. Umeona kwa FAR Rabat. Kama umeona? Yaani kama angekuwa bado hajapita. Lakini kutokana kapita, si ndio? Labda FAR Rabat ile mechi wapoteze tu wenyewe tu. Lakini kiukweli umesikia washaanza. Tuna majeraha wachezaji wanne wa first 11. Zile zote zile na zote zile unaona kabisa wanasogeza kete, mipango ishaanza.
Yaani wale wanachekecha.
Wanakwambia wana wachezaji wanne majeraha.
First 11.
Na wala sio kusema labda hiyo wanaficha kingi sijui kuwekea mtego. Ni mapumziko tu kuwapumzisha. Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ndio.
Ile mechi ingekuwa ngumu sana. National Ahly ingekuwa anahitaji sasa kufuzu. Umeona?
Kwamba alikuwa hajafuzu.
Anahitaji pointi 1 au 3. Ah, wewe. Au majeraha. Wangepigwa hata mnyonyo wacheze hiyo mechi.
Yani ganzi.
Lakini Kiukweli inawezekana. Mimi wala sikatai. Lakini Yanga wanatakiwa watambue wana mitihani Wao wanatakiwa wapate goli 3
miwili. ambao ndio mtihani wao wao binafsi.
Kwanza watimize majukumu yao wao. Alafu ya National Ahly wamuombe Mwenyezi Mungu. Umeona? Amfunge FAR Rabat ushindi wowote. Yanga anafuzu.
Kwa mtihani mmoja uko kwenye miguu yao, mwingine kwenye maombi. Hapa pagumu.
Na yote ipo kwenye maombi kwa sababu gani Chagamba? Umeona wale JS Kabylie nao wanao nafasi kwenda kukaa nafasi ya 3 kwa sababu Yaani Chagamba, umeona yale makundi yale. Pesa ndio inatoka vile vile kama mlivyopangana.
Wa kwanza, wa pili.
Mtu wa kwanza mzigo utakuwa mkubwa, wa pili kiasi, wa tatu kidogo, wa mwisho hivyo. Nao wanataka nafasi ya tatu, maana uwezo wa kupata nafasi ya tatu wanao. Maana yake wakimfunga Yanga wanapata. Nao sasa watakuwa na pointi 6.
Ndio.
Yanga sasa tabaki na 5. Kwa hiyo hiyo Yanga wanatakiwa walielewe. Na kitu kingine wanatakiwa warudi nyuma waangalie makaburi, umeona waliozika Yanga. Kuna kaburi moja walilizika pale Benjamin Mkapa. Walikuwa wanatakiwa wapate goli hili moja tu kwa timu hiyo hiyo kutoka ukanda ule ule wa Algeria.
Moja.
Yanga wakashindwa kupata goli moja Benjamin Mkapa. Mwaka jana tu hiyo Chagamba ujue.
MC Alger.
Usikimbie wa mwaka juzi ya Belouizdad, angalia kwanza ya mwaka jana. Alafu angalia squad uliokuwa nayo mwaka jana. Alafu angalia squad yako ya msimu huu, alafu unavyopoteza nafasi. Ukiangalia mechi nyingi Yanga anazoshinda goli moja, si ndio? Mechi dume ilikuwepo ile ya FAR Rabat pale Amani.
Ndio.
Ile nafasi ilikuwa yani adimu mno. Umeona? Lakini angalia mechi ya National Ahly, tunakubali ule ukubwa. Lakini kaangalie goli alilokosa Maxi. Kipindi hiko 1-1, Maxi kapigwa mpira yupo free header. Kaenda kupiga off target. Manake angepiga on target Yanga angekuwa na pointi 3. Yote haya kuke ngenge ngenge zisinge kuwepo sasa hivi.
Tukiwaki.
Tukiwaki ngenge kuke zisinge kuwepo.
Kuke tena.
Hazipo hizo. Kungeenda. Mambo kibao sasa hivi. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga uwezo wa kuingia robo finali upo. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, meza maneno yangu.
Sawa.
Yanga akifanikiwa kwenda robo finali, kwa watu wenyewe kama wale Stade Malien wanaongoza kundi kwa mpira ule, alafu Yanga ndio anaenda kukutana nao, Yanga nusu wanacheza.
Yeah. Ngoja. Yaani kwamba akienda robo nusu kacheza.
Kweli mimi nakwambia. Yaani katika timu ambazo za kuziogopa msimu huu, alafu ndo timu ambazo zinaongoza kundi ni National Ahly na Pyramid.
Basi.
Au ukipangwa nao babao.
Kazi una.
Au kazi unao, au kazi kazi. Lakini wale wengine mwangalie Mamelodi alivyooza.
Miraji Mamelodi wala ile timu.
Ushanielewa? Mwangalie yule nani Berkane alivyooza. Hey! Sijui unanielewa? Haya, mwangalie yule Stade Malien anaongoza kundi, lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba, Yanga akiingia robo finali, tuombe Stade Malien apangwe na Yanga. Yule kwa Yanga apati pointi 3 yule.
Yaani ushindi wowote.
Yaani Yanga huruma kule ndo anaweza akapata suluhu. Hapo Benjamin Mkapa au Amani, kwa sababu ukifika robo finali unaruhusiwa tena kuchagua uwanja. Anaweza akarudisha Benjamin Mkapa au akasema mimi naendelea huku huku.
Naendelea amani huku.
Si ndio? Hiyo Benjamin Mkapa hiyo ya Amani anamua talungu 4 yule. Yanga anaweza akacheza nusu. Amini mimi maneno yangu.
Wengi wameoza.
Chagamba, mimi nakwaga mbele ya muda.
Ngoja.
Yaani Yanga akifanikiwa kuingia robo finali, Yanga si ukapangwa na Berkane, Yanga sijui ukapangwa na Stade Malien, Yanga nusu anacheza.
Sawa, lakini si mpaka
Lakini ukisikia Yanga na Pyramid, hey, aache shughuli, afanye shughuli.
afanye shughuli. Lakini imeaje hapo si mpaka hizi hesabu zikubali sasa.
Inawezekana. We Chagamba, unajua Chagamba, mimi nawakumbusha wana Yanga, wanajua wakimfunga tu JS Kabylie labda goli moja tayari washafuzu.
Wanafuzu.
Wanatakiwa washinde 3.
Na wasiruhusu.
Alafu National Ahly mona kule amfunge FAR Rabat goli moja. Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga anadaiwa goli 3. FAR Rabat ana msingi wa goli moja. Maana yake lile goli moja linaenda kufutwa na Ahly, labda Ahly kamfunga goli moja.
Goli moja linakuwa limefutwa.
Maana yake hakuna kule, Ahly kashalifuta. Si ndio? Sasa wewe huku ukifuta goli 2, si ndio?
Yanga afute kwanza ya kwake.
Mzani si inakuwa sawa? Nani anazidi ndio unatakiwa upate goli la 3 la ziada.
La ziada. Yaani ndo napiga hesabu Miraji.
Inawezekana. Inawezekana Chagamba.
Napiga hesabu Miraji hapa mara ndende. JS Kabylie ametangulia goli. Hiyo Zanzibar. Katangulia yeye.
Kuna watu watakufa uwanjani pale. Anakwambia Chagamba, kuna watu watakufa uwanjani.
Yaani
Yaani JS Kabylie atangulie, alafu kule wasikie National Ahly anaongoza goli moja. Kuna watu watakufa Amani pale. Mimi nakwambia ukweli.
Miraji nakubaliana na wewe.
Kuna watu pale kwa pressure, watakufa Amani.
Watakufa.
Kweli mimi nakwambia. Alafu hilo goli litokee kama, kwa sababu sasa hivi pale mchezaji mwenye damu ya kunguni Boka. Ile goli litokee Boka ndo kafungisha tena. We ye. Sasa ile tatizo la juzi tu FAR Rabat watu wameruka naye. Nakwambia kachelewa kwenda. We Chagamba pale Boka pale unamlaumu vipi?
Pale unawahi vipi?
Boka na damu ya kunguni sasa hivi.
Kwa msumari alokutana nao Boka, akapigwa msumari mbaya.
Yaani Boka
kila tukio likitokea hata kama sio lake. Boka umemwona Boka? Umemwona mwanangu Boka yule? Pale Shabalala tu.
Angekuwa Shabalala
Boka la damu ya kukuli. Watu wamesahau kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto kadondosha mpira hapo. Kasa watu wamesahau. Wewe kabisa sababu Chagamba siku za Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na kiwango bora. Lakini ukiliangalia vizuri lile goli, wa kwanza anatakiwa alaumiwe Bakari Nondo Mwamnyeto. Kadondosha mpira sehemu ya riziki.
Yaani kampa mtu.
Afu angalia urefu alikopo nao yeye, ule mpira ulivyokuja kwa spidi na kichwa alichokipiga yeye. Yaani kama kapoza. Kama ule mpira kaushika kwa mkono afu kamtulizia mtu hivi. Lakini ya Bakari Nondo Mwamnyeto hajaonekana, ya Boka. Umemwona Boka mwanangu, umemwona?
Mara ya pili.
Yaani wewe Boka afikia kusije sio anataka nini huyu? Sio. Na ukakuta lalamika watu wa Yanga baba. Yaani unaona sasa hivi anatokea maamuzi hapa. Na wale akitoa maamuzi. Baba ukai.
Wakati mechi inaendelea
sijui anatutafuta nini huyu Boka.
Wakati ile mechi inaendelea ile. Makawila alikuwa Kisuma 5G pale.
Ndio.
Yuko zake anacheza ngoma, DJ Saidiwa anamrusha. Amevua shati
Na kama kawaida yake sasa anamjua kwa Yanga yake yule.
Chuma ilivyoingia.
Yanga kutamu yule.
Chuma ilivyoingia. Hajulikani alikopita.
Kapotea. Basi ukiona hivyo alimaliza maneno. Na wewe Oya, na Makawila ukimkuta yupo kwenye fomu yake, Yanga ndio inafanya vizuri, yani ndio kama dakika 70 Yanga ipo kwenye ubora.
anakwambia isha hivi. Utamkimbia.
Oya wewe, yani unaweza kusemaje huyu ndo kaleta jina la Yanga? Yani ile jina la Yanga ndo kalitunga yeye.
Anakwambiaje? Akasema isha hivi hivi.
Kwanza pachi ya kuongea nayo. Alafu pili madini anayo. Alafu sitoshe fati ile ya kuongea anayo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kanashangilia tu lakini ukamzidi kwa vitu vidogo. Makawila fact anayo. Anakufukufulia kaburi ile, anafufua kaburi ile, anafufua kaburi ile. Yaani anakupa zile point na punch anayo. Sasa hapa alikuwa alimaliza maneno yote.
Anakwambiaje? Ishe hivi hivi. Hivi hivi bila bila.
Nakwambiaje? Hapa alimaliza maneno yote. Alafu kile chuma kiliingia muda mbaya 85. Alafu likakoswa lingine na mzakabali lile la kichwa lile. Naona inaonekana Makawila taarifa angepewa nyumbani. Oya mbili.
Nafikiri koshafika.
Angekuwa na mwaza Miraji mara moja. Kesho namwambia nini yule mjeuri yule?
Leo sijamuona leo.
Makawila? Hujamuona?
Sijamuona leo.
Umempigia simu?
Nimempigia simu apokee.
Mpigie.
Jana nimeongea naye.
Mpigie. Mimi nakwambia mpigie. Cha kwanza yule dereva kwanza utambue. Afu tambua kile kukaa sawa. Haya.
Miraji, Turudi kwenye hesabu
Mpigie bwana Chagamba. Anaendesha chombo cha moto yule.
Nitampigia.
Haya.
Miraji, kwenye hesabu zenu inakuwaje?
Nani sisi Simba? We Chagamba bwana, kundi tayari lishajipanga lile, sasa unataka nini?
Goli inaisha vile vile.
Yaani sisi hata tukishinda tusishinde, wa mwisho wa mwisho wa kwanza wa kwanza. Yaani wanaogombana hawa wawili wenye pointi 6-6, mchezo wao wa mwisho ndio wanaenda kuamua nani anaenda kukaa nafasi ya pili pale.
Basi.
Experience na wale nani wale.
Ila wewe na yule ndugu yako.
Na Petro.
Wewe na ndugu yako.
Wa kwanza tayari huyo tayari wa kwanza, hata akifungwa goli 100 yule wa kwanza tu. Maana yake huyu wa tatu na wa pili hawafiki pale juu. Hata wakifungana hawafiki pale juu. Sisi hatufiki kuwa mtu wa tatu au wa pili, hatufiki. Kwa hiyo wa kwanza na wa mwisho tayari tushajipanga.
Mtapokea kibunda chenu cha huku bondeni.
Tutapewa kile kidogo dinyo. Kidogo dinyo kile haya. Kama pipi unalambishwa lamba. Alafu unatolewa.
Ila Champions League ya msimu huu Miraji.
Oya, Champions League ya msimu huu mimi nakwambia Chagamba, tungefanikiwa kuingia robo finali, huu ndio msimu sisi tulikuwa tunaenda kutamba. Kwa hizi timu unavyoziona, mimi nakwambia Chagamba, Yanga na mtihani mgumu sana, sisi tunakubali. Sijui unanielewa? Lakini Yanga kwa ugumu wa huu mtihani akifuzu, Yanga kapata ukomavu mkubwa sana, na mimi nakuhakikishia. Yaani Yanga labda apangwe na Piramidi tu, hapo ndo lolote linaweza likatokea.
Au Ahali.
Ahali hawezi kukutana naye tena.
Kwa sababu iko naye kundi moja.
Labda akutane na Piramidi tu, hapo ndio lolote linaweza likatokea.
Ila waliobaki.
Lakini waliobaki mimi mzigo naeka. Yanga anacheza nusu. Haki lillahi na hapa.
Na watakuwa na mawazo
Nakwambiaje? Yaani Yanga labda akutane na Piramidi. Lakini kwa kusema kuweka mzigo, labda si unajua kwenye mzigo, unajua mzigo kila mtu na mawazo yake. Tutaeka, inawezekana Yanga katolewa, si ndio? Lakini mimi nilikuwa naamini.
Yaani imani yako wewe inapokutuma.
Imani yangu ilikuwa inanituma kwa sababu hizi timu zingine zote nimeziona zikicheza nyumbani, zikicheza ugenini.
Nyepe, nyepe.
Nyepe nyepe. Tofauti anavyocheza Yanga nyumbani na ugenini. Yaani Yanga level yake Anapocheza nyumbani na ugenini, mtu ambaye aliyomzidi ni National Ahli na Pyramid. Lakini hao wengine wote wafikiri level ya Yanga, ingawa Yanga hana matokeo mazuri ugenini, lakini ile jinsi anavyofight tofauti na hao wengine. Yaani ana asilimia kubwa Yanga akiingia robo finali, kama hajawekwa na kile chuma Piramidi, mimi nakwambia Chagamba, sina uwezo wa kuweka buku 50, 20. Umeona? Ng'adu tu ng'adu, njoo tuweke hapa. Yanga anacheza nusu.
Ndugu yako kafika saa 2 leo. Hali mbaya.
Hali mbaya. Hali mbaya. Watu wana mahaba na watu wana mahaba na machama yao Chagamba.
Watu walikuwa na matarajio makubwa eh.
Watu wana mahaba na machama yao. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, yaani viongozi wa Simba kwenye swala hili hakuna kujitetea, wametutoa makusudi.
Sasa kivipi Miraji?
Mimi Chagamba, liangalie kundi letu lilivooza lile. Ah, we Chagamba naye bwana. We Chagamba, lile kundi la kukosa kufuzu Simba lile. Sawa, tunakubali jambo la mpira. Jambo la mpira tunalumbana, tunatoana kwa yani tunafanya makusudi alafu tuseme mpira.
Kwa hiyo yani nyie kutokufuzu kwenu kulumbana.
Makusudi kulumbana. Wewe sasa si umeona? Wewe inafika tu eti mimi Miraji mara moja nina kauli ya kumtoa Mo eti. Eti Mo nampa muda. Eti mimi mara moja eti. Yaani hata aibu sina, eti natoka kabisa kwenye maiki ya Chagamba. We Mo, nakwambiaje? Nakupa masaa 3. We mara moja.
Amempa 72.
Hey! Mimi sasa hapa si ndo mimi nimetoa matatu.
72 sio matatu.
Hey! Yaani Simba sasa kila mtu tembo. Hey! Mara moja naye anamfukuza bosi. Hey! Bosi anafukuzwa kwa fakti. Mbona? Ni zile fakti ambazo zipo hadharani. Unawakumbusha watu jamani, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Yaani kama vile tulivyoahidiwa basi. Si ndio? Basi imekuwa kama ndege. Mbona?
Imekuwa kama ndege. Kwa nini imekuwa ndege?
Huu mwaka wangapi?
Sasa mwaka Miraji.
Kwani basi sisi
Ilikuwa inatakiwa ije Novemba mwaka 2025 26.
mwaka gani? Huu sasa unakukataa ni simu mwaka wa pili sasa huu.
Mwaka haujaisha.
Wewe umezungumza 25, 26. Huu wa pili huu, ule wa kwanza huu wa pili.
Bado inapigwa stika.
Hiyo imekuwa ndege hiyo baba.
Stika.
Ndege imekuwa hiyo.
Stika inapigwa stika Miraji.
Wewe acha baba. Sasa vitu kama vile ndio tunatakiwa tumkumbushe bosi. Bosi, sisi tuna malengo ya kufika nafasi ya kwanza. Je, hizi sajili unazionaje? Shasoma. Bosi, wanachama unaunganisha vipi? Mbona watu wanakutupia mzigo, wewe ndio unazuia hii michongo?
Lakini Miraji, mimi na swali nataka ni.
Mbona yani unajua nikwambia kitu kimoja Chagamba, sio mtu kumpa masaa.
Ndio.
Mbona unaweza ukatoa zile fakti, watu wakakuelewa, watu wakaenda kumuuliza wale wakubwa bosi. Mbona lakini Chagamba unaposema Mo atoke masaa 3 mawili mimi mara moja, Chagamba wewe unajua kinachoendelea.
Miraji.
Ndio maana mimi nikakwambia Chagamba, upande wa mwekezaji kuna shida na upande wa wanachama kuna shida. Yaani mimi Chagamba nasimama pale pale. Mimi nasimama kwenye uongozi bora ambao unaweza ukapigania malengo ya klabu. Mimi ndo nipo hapo hapo.
Sawa Miraji.
Ushanielewa?
Nataka niku
Lakini kwa hali tulofikia, mimi kama ndio kama ningekuwa nafanya maamuzi. Yaani mimi mara moja kwa udogo wangu, lakini ndio nafanya maamuzi. Si ndio? Bora tuanze upya kote. Bora tuanze upya kote.
Kote.
Mona mwekezaji tunatosha, kwa sababu Mo ana respect kubwa sana hapa ndani. Chagamba wala tusiongopeane. Hii shiba Champions League, sijui kumleta mchezaji gani. Chagamba ukubali ukatai, chachu kaileta Mo. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Hii chachu kaileta Mo.
Kawaonjesha watu hiyo.
Wewe ukitaka kuamini, Manjis alikuwepo kwenye utawala, Yanga ilifanya vizuri takriban misimu mitatu. Mona kampa tena, si unakumbuka Yanga alikuwa na chachu gani Champions League au shirikisho?
Ndio. Hapana. Hapana.
Lakini Mo alivyorudi kwenye ile misimu minne aliweka nguvu kweli kweli kwenye Champions League. Akaja kutoa somo mpaka kwenye vilabu vingine hivi. Umeona? Ndio unaona mpaka sasa hivi tunabishana. Hata hawadhamini watu wanasema sijui kiongozi fulani kakuta timu inadhamini milioni 800. Wewe Chagamba, hiyo milioni 800 thamani mpaka kufika bilioni 2, bilioni 3. Mo ndo kaileta, kwa sababu Mo alivyokuwa anapambana timu kufanya vizuri mashindano, ndio wadhamini nao wanakuja. Kwa hiyo huyo kiongozi wenu mmesema kaikuta timu inawadhamini milioni 200, anatakiwa atambue na Mo alikuwa anapambana vipi kuitengeneza brand ya Simba. Chagamba, unapozidi kuwa mkubwa, si ndio? Hata kwenye mikataba yako na pesa yako ndio inazidi kuwa hivyo hivyo kubwa. Ndio kitu alichokifanya Mo. Sisi tunakubali kitu alichokifanya Mo, lakini Chagamba, ipo sehemu ambayo unahitaji kusaidiwa. Ndio maana tasa Ferguson ilivyofika tu alivyoona mpira una mabadiliko makubwa, akabidi akae pembeni, kaona mimi huku panapokwendea nitaenda kuvunja heshima yangu.
Akakaa pembeni. Pashanishinda huko. Tadhalilika.
Umeona? Kwa hiyo hata Mohamed Dewji, kwa sababu Chagamba, mimi nina fakti zangu kuhusu Mo.
Watandhalilisha.
Umeona, mimi siwezi kukubali Mo anatoa hela yake alafu ana kauli ya mwisho. Siwezi kukubali. Naona sasa akae pembeni. Ukija huku kwa upande wa wanachama unaona kabisa kiongozi uona upande wa wanachama wanatugawa mashabiki. Inafika hatua mashabiki wanaenda kusimama kama wao ndo wanaenda kutoa pesa. Sasa hawa wote wanatakiwa Chagamba tuseme kila la heri. Wanashindwa kupambania malengo ya klabu, wanashindwa kupambania furaha zetu sisi.
Miraji, kile ambacho kimetokea juzi kwa Simba ni kama namna mlivyocheza mmewaridhisha, yani Simba imewaridhisha mashabiki wengi. Unahisi ni kwa nini?
Kufanyana makusudi ndio tunarudi pale pale.
Kwa nini?
Si tunaamua leo tucheze vizuri, kesho tucheze vibaya. Ile pointi moja na zile tatu za Benjamin Mkapa ingekuwa chuma kule, kuna moja tatu Benjamin Mkapa, maanake michezo mitatu tatu tatu tisa na ile moja 10, si tungekuwa juu pale.
4 10. Alafu bado hujamaliza hapa.
Na bado yani tuseme tumemaliza tumepata 9 na ile moja 10, si tungeongoza kwa sababu yule tungemfunga asingekuwa na 11. Maanake sisi tungeongoza Chagamba, sisi tungeongoza. Sasa ukiangalia katika haya makundi, hizi timu ambazo zinaoshika nafasi ya pili. Sasa hizo zinaoshika nafasi ya kwanza mkali Piramidi peke yake, hizi nafasi ya pili ingekuwaje? Si mdogo wedo tu. Huu ndo mwaka walikopa kwenda nusu finali.
Miraji, pamoja na mengi, lakini imekuwa siku hizi mashabiki wa Simba mnaitumia Yanga kama mfano wa kuielezea kwenye yale mazuri ambayo mnatamani timu zenu zingefanya. Kuna wengine ambao ni mashabiki wenzenu wanajiuliza kwa nini unaitumia timu kama Yanga kuzungumzia kwamba labda muige mfumo wao au muige uongozi wao ama muige kila wanachokifanya. Ni kweli kabisa Miraji kwamba mnaona ni sahihi kuona mifumo ambayo wanaitumia Yanga ni sahihi kuiiga nyie?
Baadhi ya vitu tuna haki ya kuongea hivyo kwa sababu kwanza ni jirani yetu, tunamjua. Umeona, na sisi anatujua. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio lazima tutoe mfano kwa Yanga. Hilo mimi mwenyewe nalikubali. Ushanielewa? Tukio la kwanza, umeona, uongozi kuwa upande huu mmoja.
Mmoja
Mimi ndio kitu ambacho nachokihitaji mimi. Umeona? Uongozi unavyokuwa sehemu mbili lazima mlumbane Chagamba, wala tusiwe wanafiki. Hii Yanga kipindi ambacho GSM anaingia, Yanga ilikuwa na uongozi wa upande mbili, upande wa mwekezaji GSM na upande wa wanachama kina Mshindo Msolla.
ndio na upande wa wanachama
Kilitokea nini?
mzee alitaka kujiweka pembeni,
GSM akataka kuweka pembeni kwa sababu anaona kabisa leo akileta wazo huyu wao wanapinga. Akasema jamani, kama muhitaji mimi niwe kiongozi na mimi nije na watu wangu, mziki wenu wapo. Kwa heri kabisa.
endeleeni.
Kimetokea nini? Watu wakaona kweli kweli haiwezekani, huku kuna mwenyekiti, huku kuna mwenyekiti, huku kuna baba, huku kuna baba, hizi dharau. Sijui unanielewa? Wakakubaliana, wakasimamisha uongozi mmoja. Tunaona sio kusema labda wakina engineer Mona au wakina Ghalibu hawafanyi mistake. Hapana, wanafanya mistake. Lakini ile mistake wanavyofanya kwenye kupigania pointi tatu wanarekebisha wakiwa kwenye safari. Yanga dirisha kubwa kafanya usajili wa ovyo kabisa, hiyo ipo wazi haifichiki. Umeona? Lakini kapambania pointi tatu, kapambania malengo ya kuingia group stage, umeona? Na sasa hivi anapambania malengo ya kuingia robo finali. Dirisha dogo limemboost, ndo ameingia wakina Mohamed Damaro, umeona? Wameingia wakina Depu, wakina Okelo, kaenda kuboost pale.
Wakina Depu, wakina Okelo
Umeona? Kwa hiyo Chagamba ukiangalia sasa, sisi angalia, tunafanya usajili mzuri tofauti na Yanga, si ndio? Lakini ukija kuangalia usajili nani anaofuatilia? Hakuna. Umeona? Nani anakupo karibu, umeona, na wachezaji kuasii malengo ya klabu na kuasii malengo yao binafsi hakuna. Inafika hatua viongozi wanashindwa hata kumiliki Chasambi. Sasa kama unashindwa kumiliki Chasambi, unaweza kumiliki Soa? Guardiola akatoa likizo ya siku mbili tu. Siku hizi ile siku kuu ya Boxing Day, kila mchezaji kapimwa uzito.
mbili baada ya kurudi,
Siku hizi kabla ya kwenda tujue, unatoka kambini una uzito kilo ngapi?
kabla ya kwenda
Na ulivyorudi watu wakapimwa uzito. Akazidi ile bonge la mtu Haaland. Guardiola akaenda kulitaja kwenye press, Haaland kazidi kilo 2. Siku mbili tukaenda kushindia minyama. Haya, sasa Chasambi anakuwa ipo free. Mimi siwezi kumlaumu Chasambi kwa sababu Chasambi ndo anakuwa kwenye ukuaji Chagamba. Yaani kama hauna watu wazuri wanaokushauri, umeona, au watu wazuri Chagamba wa kukataza baadhi ya mambo kwa hawa vijana wa sasa, Chagamba wanafanya vitu tofauti sana kwa sababu wanaenda kukutana na maisha ambayo hawajai kukutana nayo.
hawajawahi kukutana naye, hawajui kwenye jambo hili nifanyeje, niamueje.
Mimi nishashuhudia kwa macho yangu mawili, Saido anajaziwa mafuta full tanki. Kaingia sheli, kufingia sheli pale kakutana pale pale sheli na mshabiki wake.
Akaambiwa Saido usilipe, kama ulitaka kuweka lita 10 weka full tank kwa Saido. Kajaziwa mafuta full tank. Haya, Saido ndio huyo mtu anakutana naye baa, kinatokea nini?
Tira lira.
Saido chochote unachokihitaji. Saido fresh, we fanya unachokitaka. Kwa hiyo Chagamba, haya mazingira, si ndio? Ndio yanasababisha Chagamba sisi tuongee. Umeona? Unamkuta mtu Chagamba anakuambiaje mara moja, kwa nini kila siku unaisifia Yanga? Si ndio?
Ndio.
Mimi nakuuliza, hebu niambie niisifie Simba wapi? Hebu nitajie hii timu iliyopoteza ubingwa miaka 4. Hii timu kila siku viongozi wanalumbana. Hii timu kila siku Chagamba, sisi sajili zetu tunafanya vizuri afu wachezaji hawaeleweki, viwango vinapungua vipi? Hii timu ambayo inawagaa mashabiki. Ndio maana mimi Simba naizungumzia dakika 90. Kwani juzi Simba si imecheza vizuri?
Ndio.
Jana si nimefanya interview?
Ndio.
Sikuizungumzia Simba kwa pale alipofanya vizuri, lakini siwezi kuizungumzia Simba yeye ni kusema labda kwa nyumba mzima.
Umeizungumzia.
Umeona? Wakati naona kabisa hii nyumba kila sehemu inaufa. Unakuta mshabiki anakwambia mara moja, moja mbili tatu. Wewe, mimi kama ningekuwa hivyo kama unavyonihisi, mimi ungeniona kwenye hizi presi, kwa sababu pale sikinatoka kibunda.
Ah.
Ja, wewe vipi?
Musigo.
Wewe. Yaani mimi univeshe ilizi, unizalilishe kwa jamii, alafu wewe.
Lakini Miraji, mtu malizia hapa.
Maskini ana kiapo, lakini mimi nimekataa.
Ana kiapo.
Nimesema mimi kiapo nacho.
Wewe unacho.
Mimi Simba inaniuma, ndio maana mimi Simba, umeona, kwenye ukweli naongea ukweli. Kwenye miayusho naongea miayusho, kwa sababu mchezo wa mpira ndio unataka hivyo. Haya, hao viongozi walikuwa wanasema hawana shida. Haya, mashabiki wameenda kuwaonesha kama viongozi wana shida. Wao wanataka kuniambia wale Chagamba ni wenyewe tu, wakati washakwambia upande fulani, umeona, ulituita na tukawasikiliza. Sasa upande upi?
Miraji, hem tuzungumze kwenye hili. Kimataifa, ikiwa Young African naye anaishi hapa bila kwenda robo na ninyi hamjaenda robo, nani kafeli?
Wote tumefeli.
Ah. Wao hawajafeli.
Kwa vipi sasa? Kwani
Sababu kiongozi alisema malengo yao makundi tu.
Aya, hapo ni sawa, hiyo ni target yao walijiwekea. Mimi nimezungumzia kwenye group stage.
Ah.
Sijazungumzia kwenye malengo. Nimezungumzia kwenye group stage. Wote kama wote tumefeli kwa sababu group stage kufaulu ni kuingia robo finali. Ukishika nafasi ya tatu ya pili mtapishana kwenye kiasi cha pesa, lakini kwenye kufeli mmefeli.
Ndio. Mmefeli, hamjaenda mbele.
Hamjaenda mbele. Lakini ukienda kwenye malengo Yanga hajafeli. Yanga malengo yao wamesema sisi ni group stage. Tena kaongea rais wao, mwenyekiti wao, sio hao wa mtaani.
Sio hawa wa mtaani.
Rais wao, mwenyekiti wao kaongea. Kitachopatikana hiko kitakuwa ni cha ziada. Lakini malengo ni group stage. Sijui unanielewa? Kwenye malengo Yanga hajafeli. Lakini ukiangalia kwenye uhalisia wa group stage, Yanga kama hatofanikiwa kuingia robo finali atakuwa kafeli. Chagamba ndo tunarudi pale pale. Chagamba, leo hii mimi nakubali mashabiki zangu, umeona mimi ndo wadhamini wangu.
Ndio.
Mashabiki zangu ndo ndugu zangu.
Ndio.
Mashabiki zangu ndo marafiki zangu.
Ndio.
Na wa respect sana mashabiki zangu. Chagamba, mimi kama hujanisifia pale ninapofanya vizuri, basi usijaribu kunyanyua simu yako. Umeona? Pale napoteleza kujifanya unanirekebisha. Brother, mimi nina majibu ya ovyo sana. Umeona? Kwa mtu ambaye yeye hajai kunisifia. Kwa sababu Chagamba mimi napokea simu ujue.
Miraji, mrudia. Rudia tena.
Katika mshabiki anapokea simu kwa wakati mimi.
Ndio.
Umeona? Hujawahi kunisifia pale wewe unapofurahi. Alafu sehemu nimeteleza kwenye chama lako, unajifanya unanirekebisha. Mimi nina majibu mabovu. Kweli, wala nisiwe muongo, mimi mwenyewe nina nyongo. Yaani mimi nina majibu mabovu.
Una majibu mabovu.
Mabovu. Yaani mwanangu utanikataa na utasema mara moja sio huyu. Lakini kwa yule mtu ambaye alishai kunisifia na ni familia ananipigia simu tunaongea. Chagamba mimi mara ngapi narekebishwa? Umeona Mikidadi, mimi anarekebisha sana Mikidadi.
Ndio.
Umeona familia yangu African Joy, sijui unanielewa? Bobo Sele Bobo Simba wa kulia ananipigia simu mara moja hapo umeteleza. Blaza Ali, familia African Joy ananipigia simu mdogo wangu umeteleza.
Ndio.
Sijui unanielewa? Dede tena hakuna mtu mwenye kero African Joy na Yanga yake kama Dede.
Hatari.
Dede ukimkuta ndo anamzungumzia Duke Abuya ndo anaongea iko Kikenya. Au huyo Dede ndo mkute anatanua matege anatembea kama ya Okwasi.
Kama ya Okwasi.
Uwezi ukakaa hiyo sehemu. Lakini nikiteleza ananipigia simu Dede.
Ndio.
Mara moja hapa 1 2 3. Kwa sababu gani? Hata pale mimi napopatia Dede ananisifia. Mara moja leo Nondo nimekubali.
Hata message tu ananiandikia. Sasa eti wewe hujawahi kunisifia afu unasema mimi mara moja namkubali, nimeteleza, unanyanyua simu mdogo wangu. Ah, wewe mimi nitakujibu kama unavyotaka wewe.
Siku hiyo ndo kwanza anakuja kukosoa huko anatafuta namba yako. Hajawahi hata kuwasiliana na wewe.
Hapo ndio chama lake nimelikanyagia, nimeteleza, basi ndo wewe ndo anataka kutoa nyongo yote ya kutolewa.
Na wanaanzaga hivi.
Hapana.
Ngoja mimi najua wanaanza hivi.
Hapana.
Kwanza unafanya kazi nzuri.
Umemwona mchungaji?
Ndio.
Mchungaji Fiston, mimi namalizaga. Fiston Kalala Mayele yupo zake Texas, si ndio? Yule mtumishi wa Mungu USA, si ndio?
Kutoka USA.
Mchungaji yule pale ni Yanga wa kulia mno, lakini huwezi amini mimi nikiteleza ananipigia simu.
Mno.
Umeona? Nikipatia ananipigia simu. Chagamba mimi mwenyewe ndo nataka hivyo, nafarijika. Yaani mimi ulione baya tu, uzuri ulioni. Ah, mimi mwenyewe sifarijiki kihivyo baba. Unapona utamu ujue kuna uchungu.
Ukubali kupokea zote.
Ndo tunarudi pale pale Chagamba. Mimi siwezi kuisifia Simba yangu wakati najua kabisa Simba inaenda shimoni. Mimi najua napoongea ukweli. Umeona, natibu hata kidogo, hata kama kwa wakubwa hayafiki, lakini kwa sisi hawa hawa wa level ya kati tunafarijika. Ushanelewa? Ndo tunarudi pale pale. Ukihitaji mimi kitu chochote nikisifie, si ndio? Tuone basi kipo kwenye ubora. Na ukihitaji mimi hapa kunikosoa, basi anza kwanza kunisifia. Lakini hujaanza kunisifia, nimeteleza. Oya mwanangu, oya. Unaweza kusema huyu sio mara moja tunayemjua.
Unaruka naye.
Mimi mwenyewe na nyongo. Naamsha kama unavyotaka yeye kuamsha.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo mimi naamsha. Umeona? Mimi kwa sababu Chagamba nakosolewa. Mwanangu Mani Kiungo yupo hapa. Mani juzi mimi kanipigia simu Mani Kiungo. Yanga anapigwa chuma moja, Mani Kiungo ananipigia simu. Anataka faraja tu kutoka kwangu mimi. Umeona eh? Lakini sasa mimi nikajua huyu Mani ananipigia simu tayari kashakuwa kwenye tempa. Mimi subiri nikaushe simu yake niliiona, lakini nikajua kabisa ipo kwenye tempa, subiri nikaushe. Kumbe alikuwa anataka faraja kwangu. Sasa Chagamba, mtu kama yule kama anakukosoa, kwa nini usimsikilize?
Wakati kila siku unazungumza naye.
Wakati kila siku unamzungumza naye, anapokuwa kwenye machungu, Mani Kiungo anakupigia simu mara moja, tumeteleza wapi? Unamwambia hapa hapa hapa, anafarijika, si ndio? Sasa unapoteleza wewe, kwa nini asikurekebishe? Yupo hapa Mani Kiungo, hiyo yupo zake Tanga, insha Allah kuna mambo yake fulani alikuwa anaweka sawa. Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 11 12 tutakuwa na ipo da, na anasema nifikishie salamu nyingi kwa Chagamba, nifikishie salamu nyingi kwa familia ya Finest Online.
Zimefika.
Mani Kiungo yupo TZ hapa.
Zimefika. Itabidi wamuone.
Shaso kutoka zake Japan ipo TZ, watamuona familia Mani Kiungo. Sasa Chagamba, mtu kama huyo unakataaje? Hassan Idi Aogwa ananipigia simu mara moja. Big up sana mwanangu, leo umenyosha mara moja. Leo mwanangu umeteleza, leo umekanyaga.
Leo umekanyaga.
Kwa sababu mimi binadamu kweli, hapo maneno mimi nateleza, sikatai, lakini nataka wale watu ambao wanaonisifia ndo wanirekebishe. Sio wewe kwa sababu nimeteleza ndo unaamsha na mimi, na mimi naamsha na wewe.
Huyo huyo ndio utakayemjibu.
Huyo huyo mimi naruka naye.
Haya Miraji tumalize au kwa semaje?
Umependeza.
Hey, King. King.
Umependeza. Hii king bwana mtaani inaharibu hali ya hewa hii.
Hey.
Yaani unaweza kukuta mtu kama vile mwanangu anasoma, yani kuna kitu kikubwa mno, lakini mwanangu kumbe mtu anafukuzia utajiri.
Unakuta watu kama anasoma hivi. Anasoma.
Hey! Na inavurugaga watu, unasikia nani hajatoa mwanangu? Unaangalia pale unamkuta king hapo anaambiwa hajatoa. Kumbe Farabati karibu hali ya hewa, mtu aliyeka suluhu, Farabati kaeka chuma moja.
Dakika ya mwisho hiyo.
King huyu. King.
Nitakutafutia nyeupe.
Nyeupe nyekundu niletee.
Nyeupe au nyekundu?
Niletee, lakini rangi hii.
Hii sasa ndio unapata views nyingi, unaonekana haraka.
Mi Brazili, mi mshabiki wa Brazili. Sio kama mimi nguo ya njano sivai. Hapana. Nguo ya njano mimi navaa, lakini isiwe na nembo ya Yanga.
Isiwe na nembo ya Yanga. Sasa hii haina, hii haina.
Isiwe na nembo ya Yanga, eh?
Alafu hii ukivaa
Hii kwa sababu ushaanza kuvaa wewe, ndio maana mimi sitaki rangi hii.
unaonekana mapema. Ah, basi sawa, nimekuelewa.
Yaani rangi hii nitaka niwe nayo mimi tu, wewe usiwe nayo.
Yaani unaona hapa mimi nikitembea watu wananiona mapema kuliko wewe.
Lakini wewe uvae na mimi nivae.
Hii si kama bips.
Hiyo labda MJN au wanangu African Joy, wakitugia t-shirt zetu za African Joy. Kwa sababu mimi familia juu African Joy ujue.
Ya familia nani?
African Joy ujue dunia, ukienda Japan wapo. Ukienda Brazil wapo.
Wangejua watu.
Ukienda Amerika wapo.
Amerika hii nazungumzia United States of America hiyo.
USA yenyewe.
USA hiyo. Ukienda Australia kina Iladi, African Joy wale wapo.
Ndio.
Ukija Batizini ndo sisi. Tupo na Blaza Ali hapo, tupo na mwanangu Dede. Mwenyezi Mungu nishikie nikienda kule kidogo Dede apunguze makali Yanga kama boti limeyumba. Sababu ukikuta boti limetulia Dede akikupokea ndo anatembea kama kwasi na ule utolu wake.
anatembea kama
Oya Dede.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.